Sehemu iliyopita ilikuwa ni sehemu ya 10 katika simulizi hii ya Kwenye Ardhi Yenye Laana. Na kama unakumbuka vizuri, sehemu hiyo pale ambapo tulikuwa tumeishia ilikuwa ni pale ambapo wakati kule kwenye ardhi yenye laana watu wa Black Women walikuwa wanapanga mipango namna gani waingia katika ngome ya Gondoland na kuondoka na kitabu ili kusudi warejee duniani. Huku duniani nako watu walikuwa wanazidi kumsaka Bwana Godi ambaye huyu alikuwa anaelezwa kupotea katika mazingira ya kutatanisha. Na sasa tumeona kwamba mainspekta wa jeshi la polisi, Inspector James pamoja na Inspector Nasra, walikuwa wanawafuatilia akina Franki pamoja na Saidi, ambao ilikuwa inaonyesha wazi kabisa kwamba walikuwa wameenda nje kabisa ya mji kufukua mahala. Kilichoendelea niko nacho hapa katika sehemu hii ya 11. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012 na mtunzi wa simulizi hii anaitwa Amani Kigoe. Inspector James alibaki alikuwa anamtazama tu mwenzake, na huku alikuwa anashusha pumzi ndefu kwa shida kwamba mambo yalikuwa ni magumu na bado kichwa kilikuwa kinamuuma kweli kweli kutokana na hiyo kesi ya kupotea kwa Godi. Na mbaya zaidi ni kwamba hata hao watu waliokuwa wanasadikika kwamba walikuwa wamemteka nao walikuwa hawaonekani pia, na walikuwa hawajulikani kabisa wako wapi. Wanaume wawili walitoa vifaa vyao kwenye ardhi moja iliyokuwa inaonekana kama kuinuka hivi, na kwa wale ambao tumewahi kuishi vijijini wanaweza kusema kama zamani mahali hapo kulikuwa na tanuri na sasa ilikuwa limeacha alama hiyo. Frank aliitazama ile sehemu na kisha kumtazama mwenzake usoni, na huku alikuwa anashusha pumzi na kuinama kuchukua sululu. Vipi tena, mbona nitazama kama hivyo? Saidi aliuliza vile, na huku na yeye alikuwa anachukua chepeo. Kuna kitu na kisi ambacho ulikuwa umezungumza, Frank alijibu vile, na huku alikuwa anashika vizuri sululu yake. Hebu ngoja kwanza tuchimbe hapa tuone, Saidi alijibu vile tu, na huku alikuwa anakwenda kusimama pembeni na kukagua kila kona kuona ya kwamba kuna mtu ambaye alikuwa anawafuatilia. Alitazama kila upande na hakubahatika kuona mtu yoyote wala kitu chochote ambacho kingewafanya waonekane. Twende kazi sasa, kila kitu naona kiko sawa, alizungumza vile Saidi na kisha kumpatia uhakika mwenzake Frank. Frank mara baada ya kusikia hivyo sasa alianza kushusha sululu moja baada ya nyingine, na huku alikuwa anatumia nguvu na kufanya hata kishindo kizidi kusambaa kwenye eneo hilo. Hakuna mtu yoyote ambaye alikuwa anajali sauti ya hicho kishindo, kwa sababu walikuwa naamini huko ilikuwa ni nje kabisa ya mji na hakuna nyumba jirani na eneo hilo. Kwa hivyo wataifanya kazi yao kwa uhakika zaidi. Waliendelea tu na kazi yao, na alipoonekana Frank kuchoka, basi Saidi alikuwa anasogea na chepeo lake na kisha anaanza kuchota mchanga na kumwaga pembeni ili kusudi kuweza kupata shimo ambalo walikuwa wanalitafuta wao mahali hapo. Hivi patakuwa ni hapa kweli ama? Aliuliza vile Saidi, na huku alikuwa anaendelea tu kurusha mchanga pembeni. Mimi na uhakika kabisa kwamba patakuwa ni hapa mzee, alijibu vile bwana Frank, na huku alikuwa anamtaka mwenzake asogee ili kusudi na yeye apate kuendelea na zoezi lake la kuchimba. Ngoja kwanza basi nimalize kuvuta huu mchanga hapa ndio uendelee kuchimba, alizungumza vile Saidi, na huku alikuwa anachota mchanga mwingine na kurusha pembeni. Waliendelea tu na zoezi lao, na wakati huo akina James walikuwa na washuhudia pembeni wakiwa wanasubiria kujua ni kitu gani jamaa walikuwa wanakitafuta mahali pale, kwa sababu hata wao walikuwa hawajui kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Itakuwa kwamba hao watu wanafahamiana sana, Inspekta Nasra alizungumza vile. Ya, ndivyo inavyoonekana hapa, Inspekta James alijibu vile, na huku alikuwa anazidi kufuatilia kile ambacho kilikuwa kinaendelea kwa mbali. Da, inaonyesha kabisa kwamba kuna siri kubwa sana kwenye hii kesi, na si hatujui kabisa kitu gani ambacho kinaendelea. Na ndio maana muda ule nikasema wazi kabisa kwamba tumwachie Mungu tu atatuonyesha ufumbuzi wote wa hii kesi, kwamba ndio Mungu ameanza kufanya miujiza yake ama? Inspekta Nasra alikuwa anauliza pale, na huku alikuwa anatabasamu na kumtazama James. Inawezekana itakuwa ni hivyo ndio, James na yeye alijibu vile, na huku alikuwa anatabasamu.
Zilipita kama dakika 20 na huku akina Saidi walikuwa wanaendelea tu na kazi yao ya kuchimbua, na walifanikiwa kukutana na kitu kama mbao hivi kwa chini na kuanza kuigonga gonga, na mwisho wa siku akaingia wote kwenye hilo shimo ambalo walikuwa wamelishimba na kuanza kusaidiana kunyanyua huo ubao, kwa sababu ulikuwa ni kama mlango ama mfuniko uliokuwa umewekwa kuziba njia ya kuelekea chini. Shika vizuri basi mzee, maana ni mzito, Saidi alizungumza vile, na huku alikuwa anasaidiana na mwenzake kuinua huo mfuniko. Twende kazi bwana, acha kuzungumza zungumza sana basi, alizungumza vile Frank, na huku alikuwa anaendelea tu kunyanyua huo mfuniko. Walifanikiwa kuufunua, na ndipo sasa waliposikia kama kulikuwa na watu walikuwa wanasogelea, na hata kabla hawajaweka pembeni ule mfuniko, mara waliwaona akina Inspector James walikuwa na silaha zao mikononi na kuwataka watoke kwenye hilo shimo mara moja na wanyanyue mikono yao juu. Wekeni mikono yenu juu na kisha mtoke nyote kwenye hilo shimo, Inspector Nasra alizungumza vile, na huku alikuwa anawatazama kwa makini na silaha yake alikuwa ameishika kisawasawa mkononi. Ujinga gani sasa huu? Saidi aliuliza vile tu, na huku alikuwa amechukia na kukunja uso wake. Tokeni haraka kwenye shimo, hamsikii? Inspector James alikuwa anasisitiza vile. Ni kweli kabisa, Frenki pamoja na Saidi walitoka, na huku mikono yao ilikuwa juu na nyuso zao zilikuwa zinatazama tu kwa hasira kana Inspector Nasra, maana waliona ni kama walikuwa wamekuja kuharibu tu michongo yao. Mnafanya kitu gani hapa? Inspector James aliuliza vile swali. Lakini nyinyi si mnaona kitu gani ambacho tunakifanya hapa ama mnauliza kitu gani sasa? Saidi alijibu vile kwa jeuri, na huku alikuwa anawatazama Inspector James kwa hasira. Wewe unatakiwa kutulia na kujibu kila swali ambalo sisi tunauliza, alizungumza vile Inspector Nasra, na huku alikuwa anakoki silaha yake na huku alikuwa anamsogelea Saidi. Haina haja ya kwanza kunyoshiana silaha jamani, tutazungumza tu, hamna shida, alizungumza vile Frank, na huku bado alikuwa amenyoosha mikono yake hewani vile vile. Ehe, ni kitu gani ambacho kinaendelea hapa? Aliuliza vile Inspector James kumwelekezea bwana Frank swali hilo. Inaelekea kuna kitu wa watu wanakijua hapa, alizungumza vile Inspector Nasra, na huku alikuwa anachungulia kwenye hilo shimo. Na kuna chochote ambacho kinaendelea, alijibu vile Frank. Mmejua vipi kama hapa kuna shimo? Inspector James alikuwa anazidi kumtupia mzigo wa maswali Frank. Na watu sisi tunajua kitambo sana, kwa hivyo sisi sio shida kabisa kujua hili eneo. Inamaanisha kwamba huwa mnashirikiana nao kwenye shughuli zao, si ndio? Inspector Nasra alidakia kwa kuuliza swali hilo. Hapana, hatuna maana hiyo, Saidi na yeye alidakia vile. Ila mnamaanisha kitu gani? Tunaweza kuangalia wote tu, hakuna shida, Saidi alijibu vile kwa utulivu, na huku alikuwa anawatazama kina Inspector James kuwa na watazungumza kitu gani. Wewe, Inspector James alimnyoshia silaha Frenki, na kila mtu alimtazama Frenki na kusubiria kuona Inspector James atazungumza kitu gani. Ingia ndani ya shimo na kisha ukalete mlichokuwa mnakihitaji huko ndani, Inspector James alimweleza vile Frank. Frank alikubali bila ubishi. Lakini kumbuka kwamba mwenzako tuko naye hapa nje, na kama utafanya kitu kinyume na kile ambacho tumekuagiza, basi jua kabisa kwamba utampatia matatizo mwenzako na mwisho wa siku hata wewe pia utapata matatizo. Inspector James alikuwa anaendelea kumpatia onyo bwana Frank ambaye huyu alikuwa anajiandaa kuingia kwenye hilo shimo. Sasa si imekuwa utekaji huo jamani? Saidi alizungumza vile na huku alikuwa anamtazama Inspector James. Tumekuambia kwamba utulie usikii? Inspector Nasra alizungumza vile na huku alikuwa anamtandika ngumi ya uso Saidi ambaye huyu alikwenda kuanguka chini. Ukimya ulitawala kwa muda, na Frank ni kweli kabisa aliingia kwenye hilo shimo, na huku kila mtu alikuwa anamtazama yeye. Na muda huo Saidi alikuwa anaugulia tu ile ngumi ambayo alikuwa ametandikwa na Nasra usoni. Walikaa kama dakika 7 ndipo sasa alipoonekana bwana Frank alikuwa anarejea kwenye hilo tundu. Alikuwa na sanduku dogo na kisha alimkabidhi Inspector James ili kusudi ampokee. Haraka haraka bila kusita, Inspector James alipokea hilo sanduku na kwenda kuliweka pembeni. Lakini pia nimeona kuna miili ya watu wengi tu humo ndani, alizungumza vile Frank, na kauli hiyo ilifanya watu wengine wabaki walikuwa na shangaa tu. Waliangaliana tu Inspector Nasra pamoja na Inspector James na kupeana ishara ambazo walikuwa wanazijua wenyewe.
Nenda na wewe alafu mimi nabaki hapa, alizungumza vile Inspekta Nasra kwa kujiamini kweli kweli. Inspekta James alikubali na kuwataka kina Frank watangulie kuingia kwenye hilo shimo. Waliingia wote watatu. Inspekta Nasra alibaki pale juu ya shimo, na huku alikuwa makini kweli kweli kutazama kila upande kuweza kuona kama kutakuwa na hatari yoyote, kwa sababu hakuwa anawaamini kabisa hawa akina Frank. Alikuwa anahisi pengine unaweza ukawa ni mtego wao kuwaingiza wote huko ndani handaki, alafu wawageuzie kibao na kuwaua wakiwa huko huko chini. Walianza sasa kutembea kwenye hilo handaki chini kwa chini, na ni kweli kabisa walikutana na miili ya watu na wengine walikuwa wamewekwa kwenye majeneza na kukaukiana kabisa. Walikutana na mambo mengi kwelikweli ya ajabu na mali nyingi zilizokuwa zinafichwa humo ndani waliweza kuziona. Hizi zilikuwa ni zile mali za watu maarufu ambao walikuwa wanazikwa na dhahabu ama suti za bei. Sasa wao walikuwa na kwenda kufukua makaburi na kisha kuchukua hayo majeneza na miili yao, na kisha wanakuja kuvua kila kitu na kukihifadhi humo. Walianza sasa kumulika kila maiti kuweza kuona kama wataweza kukutana na mwili wa Godi kati ya hizo maiti ambazo zilikuwa zimefichwa kwenye hiyo handaki. Walikuwa wanamulika kwa tochi kwa sababu kulikuwa kuna giza la kutosha na hata matandabui yalikuwa yametanda kila kona. Hivi nyinyi mmepajua vipi huko chini? Inspector James aliwauliza vile akina Frank, na huku alikuwa anaendelea kutafuta mwili wa Godi. Kiufupi tu afande ni kwamba sisi hao watu tunafahamiana nao, japo hatukuwa tunajua kabisa kama wanafanya biashara nyingine tofauti na ile ambayo sisi tulikuwa tunaijua, alijibu vile Frank, na huku alikuwa anamulika kwenye sanduku ambalo lilikuwa limewekwa juu kidogo. Ni biashara gani ambazo walikuwa wanafanya na nyinyi mnazijua? Sisi tulikuwa tunajua kwamba wao ni madarari wa magari, Saidi alidakia vile haraka haraka. Inspector James alimtazama Saidi kwa muda na kisha akawa anaendelea tu na shughuli zake. Na mlijua vipi kama mahali hapa kuna handaki huko chini? Inspector James aliendelea tu kuuliza vile maswali. Hakuna siku tuliwahi kuwafuatilia tu walipotuuzia gari ambayo ndio hiyo tunaitumia kwa sasa. Kuna kiasi cha pesa ambacho walikuwa wametudhulumu, na siku hiyo walikuwa wamebeba jeneza ambalo hatukujua kabisa lilikuwa na mwili wa nani ndani yake. Franki alikuwa anaendelea kuzungumza vile tu, na huku alikuwa anaendelea kukagua kwenye majeneza mengine huko chini ya handaki. Kwa sasa mwisho wa siku mliweza kujua hilo jeneza lilikuwa na mwili wa nani ama? Inspector James aliuliza vile swali. Hapana, hatukuweza kujua. Hatukuweza kujua kwa sababu walikuja moja kwa moja kwenye hili eneo na kuliingiza hilo jeneza na kisha wakafukia vizuri kabisa na kuondoka zao bila kujua kama sisi tulikuwa tunafuatilia. Saidi alizungumza vile mara baada ya kuona Frank alikuwa amesita kujibu. Mlitoa taarifa popote juu ya hilo tukio mliloshuhudia? Kusema kweli kabisa afande, hapana, hatukutoa taarifa popote pale. Kwa nini hamkutoa taarifa? Hatukutoa taarifa kwa sababu hatukuwa na hayo mawazo ya kwamba wanaweza kuwa na biashara kama hii. Na ni kitu gani ambacho kimewafanya leo mje hapa? Kilichotufanya tuje hapa ni mara baada ya kukumbuka hilo tukio. Ndio sasa akili yetu ikatutuma kuja kuangalia, inawezekana rafiki yetu Godi naye pia akawa amekuja kutupwa huko, alijibu vile Frank. Okay. Inspector James alijibu vile tu kwa ufupi, na huku alikuwa anaendelea na ukaguzi. Walifanya ukaguzi huko chini na baada ya muda walitoka wakiwa wamelowana jasho mwili mzima na kutoka na baadhi ya vitu ambavyo ni kama ushahidi mwingine kwa ajili ya hiyo kesi yao. Walikutana na notebook ambayo ilikuwa na maandishi juu ya kila kitu ambacho kilikuwa kinafanyika kwenye hilo tukio la kwenda kuiba kitabu, na sambamba na mahali ambapo walikuwa na kwenda mara baada kuiba kile kitabu. Walikutana na eneo la mwisho kabisa la hao watu kwenda kutembelea. Lilikuwa ni lile eneo ambalo walikwenda kucheza kamali pamoja na Godi, na mara baada ya hapo sehemu ambayo ilikuwa inaonyeshwa ilikuwa ni kwenye soko la vitu vya thamani. Walitulia kusoma hiyo notebook kwa umakini kwa sababu ilikuwa inaonyesha mienendo mizima ya hao watu, na ndiyo ikawa inawapa sasa kujua ni wapi pa kuanzia. Walikutana na maeneo kama matatu ambayo hao jamaa walikuwa wamepanga kwenda kukutana, na eneo la mwisho ilikuwa ni uwanja wa ndege wa siri, ambapo hapo ndipo atakapotorokea kwenda nje ya nchi kuishi huko. Na kwa maandiko haya ambayo tunaona hapa inaonyesha kabisa kwamba hao watu bado wapo nchini, lakini wapo kwa siri sana. Inspekta Nasra alizungumza vile. Na ni vipi sasa kuhusu mwenzetu Godi?
Saidi aliuliza pale swali. Kama watakuwa wajamuua basi watakuwa naye na watakuwa wanazunguka naye kwa ajili ya usalama wao, alijibu vile Inspekta Nasra, na huku alikuwa anachungulia kwenye hilo shimo kwa ndani. Tunatakiwa kwenda kwenye hili soko la vitu vya thamani. Nafikiri hapa watu walipanga kwenda kuuza hicho kitabu. Inspekta James alizungumza vile, na huku alikuwa anawatazama kina Frank. Lakini ngoja kwanza hapa, alizungumza vile Inspekta Nasra, na huku alikuwa anamsogelea Inspekta James. Vipi, kuna tatizo? Aliuliza vile swali Frank. Kama ndugu yenu hahusiki na hizi shughuli, ilikuwa vipi akaingia kwenye hili tatizo? Aliuliza vile swali Inspekta Nasra. Kusema kweli kabisa afande, hapo ndipo hata sisi tunajiuliza maswali kwamba ni kwa nini amekuwa ndani ya hili tukio. Saidi na yeye alikuwa anajifanya kushangaa na kutoelewa chochote kile. Mimi nahisi kwamba kuna mambo tu yaliingiliana kati ya Godi pamoja na hao watu, kama kutoelewana hivi. Frank alidakia vile. Yaani kwamba hawakuelewana ama hawajuani? Inspekta Nasra aliuliza vile swali. Najuana ndio, lakini sio kwa sababu ya kazi ama kuna biashara huwa anafanya, hapana. Mara nyingi tulikuwa tunakutana nao kwenye ubao wa kamari na ndipo tulipojuana nao hapo kwa mara ya kwanza. Frank alikuwa anazidi kufafanua jambo. Ilikuwaje sasa hiyo siku nyinyi hamkwenda na mwenzenu alienda peke yake? Inspekta Nasra alikuwa anazidi kuwauliza maswali ya kuwatega. Frank pamoja na Saidi kwanza wakatazamana na kuhisi kama hilo swali lilikuwa linahitaji akili kubwa kuweza kulijibu, na kama wakilijibu kwa kulipapatikia basi wanaweza wakajikuta wako kwenye tatizo ama wako kwenye kesi ya kupotea kwa rafiki yao. Mlipanga na hawatekaje kusudi mwenzenu atekwe ama ndio maana hiyo siku hamkwenda naye huko kwenye kamari? Hapana, sisi hatukuwa tunalijua hilo. Saidi aliwahi na kujibu vile. Sisi tunahitaji kujua kweli jamani. Inspector James na yeye aliingilia kati. Lakini hakuna ukweli mwingine zaidi ya huu tu. Na siku hiyo Godi aliwahi kuondoka kazini akidai kwamba alikuwa anakwenda kukutana na mpenzi wake Glory, na hata kusikia kwamba ule usiku alikuwa kwenye karabu ya kamari. Hiyo pia ilitushangaza sana sisi kwa sababu hatukupanga kabisa kwamba ataenda kule. Alizungumza vile Frank, na huku alikuwa anaonekana kabisa usoni mwake ni kweli ile swala lilikuwa linamchanganya. Kuna kitu ambacho kinaendelea hapa katikati ambacho sisi hatukijui, lakini mwenzenu akawa anakifahamu kiundani kabisa. Alizungumza vile Inspekta Nasra, na huku alikuwa anakusanya baadhi ya ushahidi ili kusudi apate kwenda nao kwenye gari. Lakini kile ambacho nazungumza afande ni kitu cha ukweli kabisa. Inawezekana labda ni kweli kabisa Godi alikuwa na biashara nao, sisi hatujui. Frank aliunga mkono mawazo ya Inspekta Nasra. We mjinga, unazungumza kitu gani sasa? Saidi alizungumza vile kwa sauti ya chini kumuuliza mwenzake Frank. Tulia kwanza Saidi bwana, tunatakiwa kujitoa kabisa sisi kwenye hili tatizo. Kwani kama linataka kuhamia kwetu kwamba sisi tunahusika na upotevu wa Godi? Hapana bwana, wasiwasi wako tu mzee. Alizungumza pale Saidi, na huku alikuwa anaongoza njia kwenda kule ambako alikuwa anaelekea wenzie. Walifukia lile shimo na kisha kurudishia vitu kama ambavyo lilikuwa mwanzo, na kisha waliondoka kwenda kwenye magari yao kusudi wapate kwenda kwenye hilo soko la vitu ama vitu vya thamani, wapate kuona kama kweli hao jamaa waliweza kwenda huko ama la. Nafikiri sasa tukifika huko ndio tutajua ukweli haya yote, alizungumza Inspekta Nasra kumwelekezea Inspekta James, na huku alikuwa anaingia ndani ya gari. Ya, ni kweli tutajua tu. Inspekta James na yeye alizungumza vile, na huku alikuwa anampatia ishara kina Frank ya kwamba watangulia na gari yao mbele. Waliondoka kwa kufuatana mbele ya gari ya kina Frank. Waliondoka kwa kufuatana mbele ilikuwepo gari ya kina Frank na nyuma ilikuwepo gari ya Inspekta James, na huku alikuwa anawaza kila mtu kwa wakati wake kuona hiyo kesi wataimaliza vipi, kwa sababu kila siku zilivyokuwa zinazidi kwenda mbele, kesi ilikuwa inaonekana kwamba ilikuwa ni ngumu sana kwao. Tukielekea sasa huku Gondolendi, wakati huko duniani watu walikuwa wanaendelea tu kuhangaika kuwatafuta watu ambao wapo huku ulimwengu mwingine kabisa, wakiendelea kupambania uhai wao ili kusudi wapate kurejea duniani, na ikisemekana kwamba hao watu wakifia huko Gondolendi basi itakuwa ni mwisho wa habari yao, Na hicho kitabu kitakuwa kimepotea jumla na kuwa huku huku kwenye huu ulimwengu wa Gondoland. Lakini sasa shida ni kwamba kuna mwaka mmoja tu hawa watu wa huku wakijua kutumia hiki kitabu, basi nao wanaweza kuja duniani na kuleta vita kubwa sana kwa ajili ya kutaka kumiliki hii dunia. Na kibaya zaidi ni kwamba hata hao watu watakaofia kwenye huo ulimwengu watarudi duniani kama mizimu na itatumika kuiangamiza dunia na binadamu wenzao pia. Sasa shida sio itakuwa hapo. Sasa shida ndio itakuwa hapo. Na ndio maana akina Amani pamoja na Ino walikuwa wanahangaika kuchukua hicho kitabu ili kusudi warejee duniani na hayo yote yasitokee na warejee wakiwa salama. Ilikuwa ni siku ya kwenda kwenye ngome ya mzee mzima huku Kigando, na akina Amani walikuwa wamemshikilia Godi kama mtu ambaye walikuwa wamemuokoa kutoka mikononi mwa Black Woman, na walikuwa wamemtengeneza kama mtu ambaye alikuwa amejeruhiwa kweli kweli kwa mateso makali. Lakini ukweli ni kwamba huo ulikuwa ni mtego tu. Walikuwa hawajamtesa wala nini. Walikuwa wamewakusanya tu na wale wasichana ambao walikuwa wametumwa kwenda kujiingiza kwenye jeshi la wale akina mama, na ndani yao sasa na wa Black Women walikuwa wamewaweka watu wao ili kusudi kwenda sasa kuangamiza akina Huki Gando. Mchezo ulikuwa ni mtamu kweli kweli, na kama ni story basi ndio inaanza kuwa penyewe, kwa sababu hapo kila mtu alikuwa anahitaji ushindi kwa upande wake. Na wakati huo akina Amani walikuwa na kwenda hao watu huko nyuma, jeshi zima la Black Woman lilikuwa linawafuata jamaa nyuma na kwenda kuweka kambi kwenye milima ambayo ilikuwa karibu kabisa na huo mji. Walianza sasa kusogelea jengo ama mji wa Gondoland, na waliokuwa wametangulia mbele alikuwepo Amani pamoja na Ino, huku amemshikilia Bwana Godi ambaye huyo alikuwa anaonekana kama alikuwa amechoka sana kwa mateso. Walipoonekana kwa mbali, ilitumwa kundi la walinzi kwenda kuwapokea na kuwakagua kama kweli walikuwa wamekuja na watu wao kweli, ama ndio ilikuwa ni njia za kutaka kuwavamia kijanja. Lile kundi la walinzi lilikuwa linaongozwa na Bandu, na huku walikuwa na silaha zao mikononi pamoja na farasi wao pia. Waliwafikia na kisha kuwapatia amri ya kusimama ili kusudi wapate kuwakagua hata kabla ya kuingia kwenye lango kuu la mji wao. Walisimama na kuanza kukaguliwa, na huku kila mtu alikuwa anaonekana kutulia bila kuleta shida yoyote, na kila ambaye alikuwa anakaguliwa alikuwa anapewa ruhusa ya kwenda ndani ya mji. Naona tunakaribia kabisa kufanikiwa, alizungumza Brejida, na huku alikuwa anatazama kwa mbali kwa kifaa maalum cha kuangalizia umbali mrefu. Hivi jamani, mnawaamini kweli wale watu? Alisikika mlinzi mwingine aliyekuwa anafahamika kwa jina la Huna alikuwa anamuuliza Brejida, ambaye huyu alikuwa anashusha kifaa chake na kumgeukia. Hakuna tatizo lolote ile kwa sababu kuna miongoni mwetu ndani yao, Jida alijibu vile kwa kujiamini sana. Na watatusaidia kweli? Huna alikuwa anazidi kuuliza vile. Mfano wewe hapa ndo ungekuwa umeelekea kule, alafu ningeuliza hilo swali na wewe ungelisikia, ungenijibu kitu gani? Jida aliuliza vile hilo swali na huku alikuwa anashuka kwenye kile kilima. Nikajibu kwamba ndio. Huna alijibu vile na huku alikuwa anafuata nyuma nyuma Jida. Basi jibu ni ndio, kwa sababu mimi huwa naamini uwezo wa kila mmoja wetu hapa, alizungumza vile Jida. Walishuka kwenye kile kilima na kisha kwenda kusimama mbele ya Imelda ambaye huyu alikuwa amekaa kwenye kiti chake, na huku kiti hicho kilikuwa kimejengewa kwa juu kama kibanda kuzuia jua lisiweze kumpiga sana, na wakati huu alikuwa anajipoza taratibu na maji. Vipi, mmefanikiwa? Aliuliza pale swali Imelda. Ndio, amefanikiwa kuingia, Jida alijibu vile tu, na huku alikuwa anakaa kwenye kiti cha pembeni. Kazi nzuri sana, nafikiri tusubiri tu ishara, alizungumza vile Imelda, na huku alikuwa anamkabidhi Jida kikombe cha maji kusudi apate kupoza koo lake pia. Walitulia wakiwa wanazungumza, na huku walikuwa wanapanga mipango ya kukipata kitabu na jinsi gani wataweza kwenda kuishi duniani kwa mara nyingine tena. Hawa wanawake bana ni wanawake wa kazi. Yaani wao huko duniani dili zao nyingi zilikuwa ni kuiba magari pamoja na matukio ya hatari tu. Muda mwingine walikuwa wanatumiwa mpaka na polisi kwenye madili ya kuwatafuta wahalifu sugu ambao hawa walikuwa wanawasumbua wao kama polisi. Sasa hawa Black Women walikuwa wanafanya hizo kazi kama kikosi cha kujitegemea, na walikuwa wana kibali maalum kutoka serikalini kabisa. Walikuwa na mtandao mkubwa sana, na muda mwingine walikuwa na kikosi cha ulinzi ambacho kilikuwa kinachukua tenda kutoka kwenye makampuni mbalimbali kwa ajili ya ulinzi. Kwa ufupi ni kwamba wanawake hawa walikuwa ni wanawake hatari sana.
Ndipo sasa siku alipokuja kupiana dili na akina Amani, maana walikuwa ni marafiki zao na walipewa dili la kwenda kuwatorosha akina Amani kule gerezani. Lilikuwa ni dili kubwa sana kwa sababu akina Imelda walilipwa pesa nyingi sana kuwatorosha hao watu gerezani. Yote ilikuwa ni kwa ajili ya kwenda kuiba kitabu, kwa sababu hawa akina Amani ndio ambao walikuwa wanajua ramani nzima ya hicho kitabu kilipo ilikuwa ni wapi. Ilikuwa ni kazi ngumu sana kuwatorosha gerezani, lakini Black Woman walifanikiwa na walikuwa wamepewa dili hilo na serikali kwa ajili ya kwenda kukiiba hicho kitabu kwenye nchi jirani, na watu waliokuwa wanatakiwa kutumika walikuwa ni hawa akina Amani. Mara baada ya kufanikiwa kuwatorosha akina Amani, walikwenda kuchukua ama kukiiba hicho kitabu kwa ulinzi mkali wa Black Woman, na kumbe bwana wanyama hao walikuwa wanajua hadi matumizi ya hicho kitabu. Waligeuka serikali yao na kisha kutumia hicho kitabu kwa kupotea, yani kwa lengo la kuwatoroka serikali, lakini bila kujua kwamba wanaondoka na hao watu wote ambao walikuwa karibu yao. Na kwa kuwa walikuwa ndio wanatoka kukiiba hicho kitabu, Ino akadondoshia tone la damu yake, na huku alikuwa anamshika mkono mwenzake Amani na kufanya hicho kitabu kianze kufanya kazi. Ndipo sasa wote walipochukuliwa kwa mara ya kwanza wakajikuta wanaenda kutokea kwenye hiyo ardhi ya kipindi hicho. Ndipo sasa walipochukuliwa wote na kwa mara ya kwanza wakajikuta walikuwa wanakwenda kutokea kwenye hiyo ardhi kwa kipindi hicho ambayo walikuta ilikuwa iko kwenye vita ya wenyewe kwa wenyewe. Watu walikuwa wanagombania utawala. Hawakuwa na jinsi zaidi ya kupambana tu kulinda uhai wao, na kipindi hicho walikuwa wote na lengo moja kwa ajili ya kujiokoa. Ni kweli kabisa walifanikiwa kupambana, lakini haikuwa ni kazi rahisi sana, kwa sababu walikuwa wako kwenye ardhi ambayo hapo mwanzo hawajawahi kabisa kuiishi na hawakuwahi kabisa kuiona hata siku moja. Walifanikiwa kuanza kujenga ngome yao, na shida kubwa ilikuwa ni maji tu. Ndipo sasa walipoanza kujitanua na kuanza kupora ardhi ambazo zilikuwa na maji na kuzimiliki. Ni kweli kabisa walifanikiwa kupora lile bwawa la kina Huki Gando na kulishikilia wao na kuwa la kwao kabisa. Ndipo sasa kipindi hicho hicho akina Ino akafanya usaliti na kuiba kitabu na kurejea duniani wao wawili tu. Waliwaacha kina Imelda kwenye dunia hiyo iliyokuwa imelaaniwa na kuwafanya waanze kuhangaika kujikwamua ama kutafuta njia ya kutoka huko kurejea duniani bila kuwa na mafanikio yoyote. Walikuwa wanaishi kwa imani tu ya kwamba ipo siku watarejea duniani, lakini hawakuwa wanajua kabisa ni njia gani watatumia kurudi huko duniani kwao. Huku duniani sasa walikokuwa wamekuja kutokea kina Amani, walijikuta wako kwenye eneo lile lile ambalo walipanga kipindi hicho liwe ndio eneo lao la kutorokea na hicho kitabu. Na ile tu wanafika walikutana na askari wa kutosha na walichukuliwa na kupelekwa nje tena kwa kosa la wizi wa kitabu bila hata kuonea huruma ya kwamba wao ndio waliokwenda kukiiba hicho kitabu nchi jirani. Ndipo sasa Amani pamoja na Ino walipoanza kutumikia kifungo chao gerezani kwa mara ya pili tena, na wakati wako huko jela bado jamaa walikuwa na nia ya kwenda kukiiba hicho kitabu kwa mara nyingine tena, kwa sababu walikuwa wameshapata taarifa kwamba hicho kitabu kilikuwa kimewekwa kwenye maktaba ya taifa. Walifanya mipango yao na mwisho wa siku wanaume walifanikiwa kutoroka tena, na safari hiyo walitoroka bila msaada wa Black Woman. Walipofika mtaani walikwenda kwenye ngome yao, lakini walikuwa wameshapata taarifa kutoka kwa kina Daudi, na ndio watu waliokuwa wanawatumia kupata taarifa zote za kile kitabu. Lakini kumbe akina Daudi walikuwa wameshapanga na wao dili la kuwageuka akina Amani na Ino ili kusudi wakiibe kile kitabu kabla ya wao na kukimbia nacho. Na kumbe zamani kabisa akina Amani walikuwa wameshapata kujua hizo njama na kuwawahi ili kusudi wasikimbie. Ile wanamaliza kuiba tu ndio wao wakatokea na kisha kuwa wao wote, na kisha walichukua hicho kitabu. Nafikiri mwanzo kabisa wa simulizi hii tuliona mpaka pale akina Amani walipokwenda kukutana na Godi pale Gambo Shikrabu. Hiyo ndiyo ilikuwa ni historia ya kina ya Amani pamoja na akina Imelda mpaka kufika kwenye hii ardhi iliyolaaniwa na mpaka kufikia hicho kitabu kutumika na Godi na kuwafanya warejee tena kwenye hiyo ardhi ambayo ni hatari tupu. Nilikuwa nakukumbusha tu ndugu yangu upate kujua, lakini kisa kamili tulishakipitia na tulianza nacho hapo mwanzo kabisa mwa simulizi hii pendwa inaitwa Kwenye Ardhi Yenye Laana, mtunzi akiwa ni Bwana Amani Kigoe. Tukirejea sasa huku duniani, ilionekana gari ya Inspector James ilikuwa nafunga breki nyuma ya gari ya kina Frenki, na kisha walishuka wote wanne kwenye magari yao na kukutana, na huku alikuwa analiangalia lile jengo ambalo lilikuwa mbele yao.
Mbona kama jengo halijakaa kibiashara? Frank aliuliza vile swali. Hata mimi ndo nashangaa hapo, alijibu vile Inspekta Nasra, na huku alikuwa analitazama hilo jengo ambalo walikuwa nafikiri kwamba ndio jengo la kuuza vitu vya thamani. Twendeni ndani tukajua ukweli, alizungumza vile Inspekta James, na huku alikuwa anatangulia na wenzake walikuwa wanamfuata kwa nyuma. Waliingia mpaka ndani, lakini walikutana na mazingira tofauti kabisa na jinsi ya kile ambacho kilikuwa kimeandikwa kwenye notebook kilivyo, mpaka walihisi kama walikuwa wamekosea pengine, ama wale jamaa walikuwa wamewachanganya watu tu ambao watakaokuja kuwafuatilia. Nahisi kwamba tumekosea, alizungumza pale Inspekta Nasra, na huku alikuwa anatupia macho kila kona. Hapana, mimi kuna kitu hapa nimegundua, alizungumza pale Inspekta James, na huku alikuwa anatazama sehemu ya kwenye chumba kimoja ambacho hicho kilikuwa kiko wazi mlango wake. Kuna kitu gani tena? Aliuliza pale swali Inspekta Nasra. Hapa naona kwamba wananunua vitu vya thamani, lakini ni soko la siri sana na halitambuliki kabisa na serikali, alizungumza pale Inspekta James, na huku alikuwa anazidi kuchunguza kwenye kile chumba. Ndani ya kile chumba walikuwa wanaonekana wazungu baadhi na Waafrika pia, na walionekana kama kubishana sana, na mezani kulikuwa na pesa pamoja na vitu vya thamani. Jamaa mmoja alipoona Inspekta James alikuwa anatazama sana, alifunga ule mlango na huku alikuwa anasonya sonya na kumfanya Inspekta James atulie na avunge kama alikuwa anazungumza na Inspekta Nasra. Ya, naona kabisa kwamba ndio hapa, Inspekta James alizungumza bila kuthibitisha. Basi hapa inabidi atafute huyu mtu, Saidi alizungumza vile, na huku alikuwa anaonyesha jina la yule mtu ambaye alikuwa anafanya hizo biashara. Gideon Dunga. Frenki alilitamka hilo jina kiasi mpaka jamaa ambaye alikuwa mapokezi alisikia na kisha kushtuka. Taratibu jamaa akanyanyua simu yake na kuanza kuzungumza na mtu, na huko macho yake alikuwa ameelekeza kule kwake na Frenki. Haraka haraka Saidi alikuwa ameshamshtukia huyo mtu, alimtazama kwa makini na ile anasema kwamba anataka kung'amua kitu. Ukaonekana mlango wa chumba cha juu ghorofa ya kwanza ulikuwa unafunguliwa. Tayari Saidi akawa ameshajua kitu ambacho kilikuwa kinaendelea. Yule pale anatoroka jamani, yule pale, alizungumza pale Saidi, na huku alikuwa anawaonyesha wenzie. Watu sasa wakawa wameshamjua mtu wao ambaye huyu alikuwa anataka kukimbia. Bila kuchelewa sasa Saidi alikwenda mapokezi na kisha kumtandika na chupa ya kichwa yule jamaa ambaye alikuwa amepiga simu, na kisha akavuta chupa ya waini na kukimbia nayo. Mwaisa, watu hawataki kabisa mchezo kwenye vitu ambavyo wanavipenda, na huwa hawahitaji kabisa nafasi 10. Nafasi moja tu mtu anasepa na chupa ya pombe. Sasa mtanange ukawa huko nje kumkamata Gideon Dunga ambaye huyu alikuwa anataka kuwatoroka. Mtu mwenyewe alikuwa ni kibonge tu kama Onesimo Nganila, na hata kukimbia vizuri kwa kasi alikuwa hawezi kabisa. Hakufika mbali akawa ameshakamatwa na kuwekwa chini ya ulinzi, na huku alikuwa na hema. Mnahitaji kitu gani kwangu? Gideon aliuliza vile swali, na huku alikuwa anakaa chini akihema kama mbwa aliyejichokea. Simama, hebu tulia kwanza, Inspekta Nasra alimwamrisha vile kwa sauti. Gideon alisimama na huku alikuwa na hema vibaya. Twende kwenye gari, Inspekta Nasra alizungumza vile, na huku alikuwa anamsukumia mbele kurudi mahali ambapo alikuwa amepaki magari yao. Ni kweli kabisa waliingia kwenye gari na kisha kuondoka naye, kwa sababu kama wangeendelea kukaa naye pale wangeweza kupatwa hata na matatizo, kwa sababu huyo mtu alikuwa na watu wake na walikuwa wameshapigiwa simu kusudi waje kumwokoa ndugu yao. Walikwenda naye mpaka kituo cha polisi na kuanza kumhoji maswali ili kusudi kuweza kupata ukweli kuhusu ile issue ya kina Amani pamoja na Ino, kwa sababu alikuwa anaonekana yeye kujua na kujuana nao kwa muda mrefu. Jamaa kwa uoga wa kuangushiwa kesi ya mauaji ilimbidi anyoshe kabisa maelezo. Alikubali kabisa kwamba ni kweli huwa wanafanya nao biashara ya vitu vya thamani ambavyo huwa wanakuwa wameiba mtaani na hata kwenye majumba ya makumbusho, na kisha yeye huvisafirisha na kuvipeleka nje ya nchi kuviuza kwa pesa nyingi zaidi. Akina Ino pamoja na Amani walikuwa wanapangwa kutorokea nchi gani? Inspekta Nasra aliuliza pale swali. Kusema kweli kabisa afande, kwa hilo kweli tena mimi sifahamu chochote kile. Lakini kile ambacho najua mimi, walikuwa wanatakiwa kuniletea kitabu ambacho kinaitwa Kwenye Ardhi Yenye Laana. Gideon alikuwa anaendelea kujitetea vile.
Unafahamu kitu gani juu ya hicho kitabu ambacho alikuwa anatakiwa kukuletea? Inspector James aliuliza pale swali. Nini? Naweza kusema kwamba ni kitabu cha maajabu na chenye thamani kubwa sana. Kiko wapi hicho kitabu kwa sasa? Na kina Amani bila shaka walipata kukuletea, sio? Hapana afande, bado hawajaniletea. Inspector James alichukia kweli kweli na kumtandika kibao cha mgongoni kilichomshtua Bwana Gideon. Sema ukweli, kitabu alikuletea ama la, la sivyo kesi zote za mauaji zitakuangukia wewe. Inspector Nasra alikuwa anasisitiza vile. Huo ndio ukweli wangu kabisa jamani, hawakuniletea kabisa hicho kitabu. Lakini sasa alikuwa anazungumza vile Bwana Dunga na kisha alisita kidogo na kuwa kama alikuwa anakumbuka jambo hivi. Ila nini? Inspector Nasra aliuliza vile kwa makini. Ila ni kwamba kwa mara ya mwisho kabisa niliwasiliana nao wakaniambia kwamba kuna mtu amewaibia kitabu na wako kwenye harakati za kumkimbiza. Na mwisho kabisa walifanikiwa kumkuta chumbani kwake na walidai kwamba alikuwa ameshaanza kukitumia hicho kitabu. Gideon alianza sasa kufungua siri ambayo akina Inspector James walikuwa hawajui. Unasema kwamba alikuwa ameanza kukitumia? Aliuliza pale swali Inspector Nasra. Ndio, alikuwa ameanza kukitumia. Gideon alijibu vile kwa wasiwasi mkubwa kweli kweli. Kwani hicho kitabu kina matumizi gani? Inspector James aliuliza vile swali. Kile kitabu kusema kweli kabisa, kama mtu atakitumia basi huwa kina tabia ya kuwapoteza watu na kuwapeleka sayari nyingine kabisa ambayo inakuwa ni dunia ya kale. Gideon alizungumza vile na huku alikuwa na hema kweli kweli kwa sababu alikuwa ameshaanza kumshushia kibano. Unasema kwamba watu wanapotea? Inspector Nasra alibaki alikuwa anajiuliza tu, ni kama alikuwa anafikiria kitu fulani hivi. Ama Inspector James naye alikuwa anajaribu kufikiria kitu fulani hivi, lakini alikuwa anashindwa kabisa kujua anafikiria kitu gani. Muweke kwanza ndani huyo mpuuzi, alizungumza pale Inspector James, na huku alikuwa anatoka nje akiwa anafuatwa kwa karibu na Inspector Nasra. Twendeni jamani, naona kabisa ukweli umeshaanza kujulikana. Inspector James alizungumza vile kuwaeleza kina Frankie ambao walikuwa wamekaa nje. Walinyanyuka na kisha kuanza kuongozana nao, na watu waliingia ndani ya gari moja, lakini haikujulikana kabisa ni wapi ambapo walikuwa wanaelekea. Inamaanisha kwamba kile kitabu ndicho ambacho kiliwapoteza wa watu ama? Alikuwa anauliza pale swali Inspector Nasra wakati wapo kwenye gari. Unasemaje? Saidi aliuliza pale swali kwa mshangao uliochanganyikana na hamaki. Kwani unaamini maneno ya yule mpuuzi au? Inspector James naye aliuliza pale swali. Kile ambacho alikuwa anazungumza yule jamaa, alikuwa anazungumza ukweli mtupu. Inspector Nasra alizungumza vile. Una uhakika gani kama alikuwa anazungumza ukweli? Inspector James aliuliza pale swali. Uhakika wa kwamba alikuwa anazungumza ukweli upo. Maana kama mashuhuda walisema kwamba waliwaona hao watu walikuwa wanaingia chumbani kwa Godi, halafu hawakuwaona kabisa wakati wanatoka. Huoni kama ni kweli kabisa walipotelea humo ndani ya hicho chumba? Na ukija kuchanganya na maneno ya huyu Gideon, ni kwamba kile kitabu mtu akikitumia tu basi kinaweza kumpoteza na kumpeleka kwenye sayari nyingine. Huoni kama kuna muunganiko wa jambo hapo? Inspekta Nasra alizungumza vile kutoa ufafanuzi uliowafanya Frank pamoja na Saidi wabaki walikuwa wametoa macho yao. Hawakuwa wanaelewa kabisa kitu ambacho kilikuwa kinaelezewa. Hivi jamani, kwani mnazungumza kitu gani? Mbona sisi tunakuwa hatuelewi? Saidi aliuliza vile swali. Tunazungumza kuhusiana na kile kitabu ambacho alikiiba ndugu yenu Godi kwa wale watekaji. Inspekta James alijibu vile. Yaani kwamba ndio hicho kitabu kina uwezo huo wote ama? Hata sisi hatujui, tumeambiwa tu. Inspekta Nasra alijibu vile. Kwa sasa na huku tunaelekea wapi? Frank na yeye akaamua kuuliza swali mara baada ya kukaa kimya kwa muda mrefu. Tunakwenda kupata ufafanuzi kwenye maktaba ya taifa na jumba la makumbusho pia, alizungumza pale Inspekta Nasra akiwa anaendesha gari kwa makini kweli kweli. Walifika na kisha kuingia ndani ya maktaba ya taifa na moja kwa moja walikwenda kuonana na afisa ambaye huyu alikuwa anahusika na mambo ya kale ili kusudi wapate kuzungumza naye, kwa sababu walikuwa bado wana ukakasi juu ya uwezo wa hicho kitabu. Ni kweli kabisa jamani, hicho kitabu kina uwezo huu ambao umeeleza hapa, na ndio maana sisi kama mamlaka tuliweza kukifungia hapa kama waangalizi na pia kulinda mali asili yetu. Na kilikuwa ni sehemu ya utalii, kwa sababu wageni wengi waliokuwa wanakuja hapo walikuwa wanalipia pesa nyingi ili kusudi wakione na kukigusa tu na kisha kuweka maombi yao, na kitabu kilikuwa kinawajibu. Mwanamama huyo alikuwa anawapatia maelezo hayo pamoja na baadhi ya picha za kitabu hicho pia. Kila mtu kusema ukweli alibaki alikuwa ameshuka sana na kuanza sasa kuamini kwamba ni kweli Godi alipotea kutokana na hicho kitabu. Na walipomweleza mazingira ya kesi ya Godi kupotea pamoja na kina Amani, mwanamama huyo aliwakubalia kwamba ni kweli kabisa watakuwa wameshukuliwa na hicho kitabu na inabidi wakae mwaka mmoja mzima ndipo anaweza kupata uhakika wa kurejea tena huku duniani. Na sasa kama mwaka utapita na hawa watu hawajarejea, je, itakuwaje? Saidi aliuliza pale swali. Ikipita mwaka mmoja na bado hawajarejea, ndiyo basi watakuwa wamepotelea huko huko, na italeta mshtuko mkubwa sana kwa dunia, kwa sababu hapo baadaye lazima watarejea tena duniani, lakini wakiwa kama mazombi ama viumbe vingine. Watakuwa na nguvu sana kwa ajili ya kuangamiza kabisa ulimwengu. Watu wote wakajikuta walikuwa na guna tu na kumshangaa huyo afisa. Yaani kumbe haya mambo ni makubwa sana kiasi kama hiki? Nasra aliuliza vile swali. Ndio, ni mambo makubwa sana, na ndio maana serikali ilikuwa inapambana kila siku kile kitabu kiwe hapa maktaba ya taifa na kiwekewe ulinzi mkali sana, kwa sababu serikali ilikuwa inajua kabisa kwamba ni kitabu hatari sana kwa mtu kutumia. Kwa hivyo sasa kama kiliwekewa ulinzi mkali, mbona wahuni waliweza kupita nacho? Saidi akajikuta alikuwa anarupuka vile na kuwafanya wenzake kumgeukia na kumshangaa. Samahani jamani, kwa sababu nimezungumza ukweli mchungu ambao haumezeki. Saidi alijitetea vile mara baada ya kuona wenzake wote walikuwa wanamshangaa. Sasa kama watu wakishindwa kurejea duniani na wakarudi kwa njia hiyo miaka ijayo kama ambavyo umesema, dunia itaweza kuwazuia? Frank aliuliza pale swali. Ni kazi sana kusema kwamba dunia itawazuia hao watu, kwa sababu viumbe vya hiyo dunia ya kale watakuwa wameshajua jinsi ya kukitumia hicho kitabu, na dunia itateketea, karibia robo tatu ya watu watakosa kabisa makazi, na hakutakuwa tena na maisha kama haya ambayo tunaishi sasa hivi. Mungu wangu, kwa sasa tunaangamia kwa sababu ya ujinga wa watu wachache tu. Saidi akaropoka tena, na huku alikuwa ameshika kichwa chake kwa mikono miwili. Na hatuna njia nyingine ya kufanya labda kuweza kuwarudisha watu wakiwa hai? Nasra aliuliza pale swali. Hakuna njia nyingine afande, mpaka wao wenyewe wakubali kurejea. Afisa huyu alikuwa anaendelea kuwapatia darasa kila Inspekta Nasra. Mwisho wa siku aliondoka wote mara baada ya kupata maelezo ya kutosha, na kila mtu alitoka humo kichwa chini kumwachia tu Mungu atende muujiza wake, kwa sababu kwa uwezo wa kibinadamu hakuna ambaye anayeweza kupambana na hivyo viumbe kama vitaamua kurudi huku duniani. Tukirejea sasa kule katika himaya ya Gondolendi, huko ndani ya mjengo ama himaya ya Huki Gando, walionekana kina Amani walikuwa na wasili ndani na Godi kwa ajili ya kwenda kuwakabidhi. Walisogea naye mpaka mbele ya Huki Gando, na huku walikuwa wako makini kwelikweli, kwa sababu walikuwa wanajua kabisa kwamba wanakwenda kukichukua kitabu chao. Oh, kazi nzuri sana mmefanya, alizungumza vile mtu mzima huku Gando, na huku alikuwa anatabasamu kwa ushindi. Tunashukuru sana mtukufu mfalme, Amani alijibu vile tu, na huku alikuwa ameinamisha kichwa chake chini kwa heshima. Wote hawa sasa peleka gerezani na hiki kitabu kitawekwa kwenye maktaba yetu hapa, alizungumza vile Huki. Alikuwa amegeuka ghafla na huku alikuwa amekunja uso wake kwa hasira kweli kweli. Jamani, mnafanya kitu gani sasa? Kwa sababu sivyo hivyo ambavyo tulikuwa tumekubaliana. Amani alikuwa anauliza vile kwa hamaki kweli kweli. Hakuna hata mmoja ambaye alikuwa amefurahia yale mawazo ya Huki Gando kati yake na Amani. Kila mtu alikuwa anamshangaa tu kama na kwamba walikuwa wanalalamika kuhusu swala la Black Woman kumiliki bwawa lao na kuwapatia shida wao kwa kuwa na shida ya maji.
Unakosea sana mtukufu, hivi sivyo ambavyo tulikuwa tumekubaliana? Ino alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa anashikwa mikono na wale walinzi. Kwanza kabisa walichokifanya, waliwakagua na kuwapokonya silaha zote ambazo walikuwa wamechukua kule kwa kina Emerda na kutakiwa kupelekwa gerezani. Hawakuwa na huruma kabisa watu wa huku Gondolendi, kwa sababu walikuwa wanajua fika kabisa kwamba kukimiliki kitabu hicho basi wataweza kumiliki ulimwengu wote mpaka dunia ambayo wanatokea kina Amani. Hata msiporejea kwenye dunia yenu, maisha yenu yataendelea kuwa mazuri tu, kwa sababu kwa hiki kitabu ni thamani kubwa sana kuliko kumiliki lile bwawa la maji. Alikuwa anazungumza pale Bwana Huki Gando, ambaye huyu alikuwa anazungumza kwa kujiamini kweli kweli, na huko mkono wake ulikuwa juu ya kile kitabu. Unakosea sana mtukufu mfalme, na utakuja kujutia katika maisha yako yote. Ino alikuwa anazungumza vile kwa hasira kweli kweli, na macho yake yalikuwa kwenye kile kitabu. Siwezi kujutia kamwe kwa kupoteza, lakini nitajutia kwa kuumiliki ulimwengu wote na watu wote wakawa mali yangu mimi. Majuto yangu ni kuwa na umiliki kumzidi hata huyo Mungu wenu ambaye mnamlilia shida kila siku. Huki Gando alizungumza vile kwa majigambo kweli kweli na kusimama kutokea kwenye kile kiti na kitabu akiwa nacho mkononi. Unafanya makosa makubwa sana mtukufu mfalme. Amani alikuwa anazungumza vile kwa hasira kweli kweli. Makosa makubwa ya kuwa mkubwa kuliko Mungu wenu, sio? Huki Gando aliuliza vile swali kwa dharau kweli kweli. Uko kinyume kabisa na makubaliano yetu mfalme. Tulikubaliana kwamba tukimleta Godi hapa basi sisi tutaondoka na kitabu chetu. Ino alikuwa anazungumza vile tu na huku alikuwa anataka kujinasua kwenye mikono ya wale walinzi. Huki Gando aliachana na Amani na kisha kwenda kusimama mbele ya Godi ambaye huyu alikuwa amesimama tu anashangaa, hana lolote la kufanya. Alikuwa anashangaa jinsi mambo yalivyokuwa yanazidi kwenda kinyume na vile ambavyo alikuwa amepanga. Huki alimsogelea na kisha kumtolea macho. Chaguo ni lako sasa Bwana Godi. Kuungana na hawa wapuuzi kwenda gerezani kutumikia kifungo cha maisha jela, ama kuungana na sisi na kuendelea kukitumia hiki kitabu? Huki Gando alikuwa anamuuliza vile Bwana Godi. Godi alimtazama Huki kwa muda na kisha aligeuza kichwa chake kuwatazama kina Amani kwa tabasamu. Alitabasamu kwa muda na kisha kumrudia tena Huki na kuzungumza kwa kujiamini. Mimi nilikuja hapa peke yangu, hao wengine wote siwajui. Kwa hivyo mimi nachagua kuungana na nyinyi. Alizungumza pale Bwana Godi kwa kujiamini kweli kweli kiasi cha kuwafanya kina Amani wabaki walikuwa na mshangao tu na midomo ilikuwa wazi. We mjinga, unafanya kitu gani? Unafanya machaguzi mabovu sana hayo. Amani alikuwa anamuuliza vile Godi kwa hasira kweli kweli na kutamani hata kwenda kumpiga makofi, lakini alikuwa anashindwa kufanya hivyo kwa sababu alikuwa amekamatwa kisawasawa. Godi alipiga hatua mpaka mbele ya Amani na kisha kumtandika kibao cha nguvu usoni na kisha kumshindilia na ngome nzito pale pale. Nyinyi ni watu wasaliti sana nyinyi, na mmenifanya mimi mpaka leo hii nimekuja kuishi huku. Kwa hivyo acha niishi maisha ambayo mlinichagulia wenyewe. Alizungumza pale Godi kwa jeuri kweli kweli na kisha mwisho wa siku aliondoka zake kwenda kusimama mbele ya Huki Gando. Safi sana Bwana Godi, umefanya machaguo sahihi sana. Alizungumza pale Bwana Huki Gando na huku alikuwa anatoa ishara ya kuondolewa pale yake na Amani. Mara baada ya Amani pamoja na Ino kuondolewa pale na kupelekwa huko gerezani, Huki alimgeukia Godi na kisha kuanza kuzungumza naye. Tunahitaji kujua kukitumia hiki kitabu, na anayetakiwa kufanya hiyo kazi ya kutufundisha ni wewe. Alizungumza pale Bwana Huki Gando na huku alikuwa anamkabidhi Godi kitabu kile. Godi hakuamini kabisa kama kile kitabu kilikuwa kimerejea tena kwenye mikono yake. Kichwani mwake alikuwa anawaza kukitumia kile kitabu ili kusudi apate kurejea duniani peke yake. Lakini moyo mwingine ulikuwa unamwambia kwamba kuna watu wengine wako huko ndani ya hiyo dunia na walikuwa wanahitaji kurejea duniani kama ambavyo alikuwa anahitaji pia. Na kama wakifia huko basi dunia itakuwa kwenye hatari kubwa sana miaka ya baadaye. Uko tayari kwa hilo? Na kama ukikubali tu utaishi kama mfalme kwenye hii himaya yangu, na tutaweza kwenda kukomboa bwawa letu la maji na kujitanua kimabavu zaidi. Alikuwa anazungumza pale Bwana Huki maneno ya kumshawishi Bwana Godi ambaye huyu Alikuwa anaendelea tu kutazama kile kitabu na mawazo yake yalikuwa mbali sana. Nimekubali mfalme, alijibu vile Godi, na huku alikuwa anamtazama bwana Hukigando. Safi sana. Safi sana bwana Godi, alizungumza vile Hukigando, na huku alikuwa anafurahia hilo swala kwa sababu alikuwa anajua fika kabisa kwamba ushindi wa kuwadhoofisha wakina Imelda ulikuwa umekaribia. Basi walimchukua Godi na kisha kumpatia hadhi ya juu kabisa kwenye hiyo himaya, na huko Godi alikuwa anaonekana kuwa na mawazo na kama kujilaumu kwa kile ambacho alikuwa amefanya kwa kina Amani pamoja na Ino. Lakini mtoto wa kiume alipiga moyo konde na kutulia kwenye kitanda na kitabu kilikuwa pembeni yake. Godi alikitazama kile kitabu na huku alikuwa anashusha pumzi. Alisimama na kwenda dirishani kuchungulia kwenye milima. Mawazo yake yalikwenda hadi kufikia kumwona Imelda kwenye taswira yake. Alikuwa anaumia sana, lakini hakuwa na jinsi bwana Godi zaidi tu ya kufanya vile ili kusudi kuokoa maisha yake mwenyewe, kwa sababu hao watu huwa wanakuwa hawanaga huruma hata kidogo. Akili moja ndio huwa inafungua akili nyingine, alizungumza vile Godi, na huku alikuwa ameshika kitambaa kilichokuwa na rangi nyekundu mkononi. Kila ambapo alikuwa anataka kuinua huo mkono wake uliokuwa na kitambaa chekundu, alikuwa anashindwa kabisa na kutulia kwa muda, na kisha alifunga dirisha na kurejea kukiweka kitambaa chekundu kitandani. Ilikuwa ni pembeni ya kitambaa cheupe. Hivyo vitambaa bwana alikuwa amepewa na kina Imelda, kwamba kama mambo yatakuwa ni mazuri basi anatakiwa kunyanyua kitambaa kile cheupe, na kama mambo yatakuwa ni mabaya basi anatakiwa kunyanyua kitambaa kile chekundu. Alitulia tu pale kitandani na kujilaza, na muda wote mkono wake ulikuwa juu ya kile kitambaa tu. Alikuwa anawaza ajichanje kidole na kudondoshea damu kwenye kile kitabu kusudi arejee duniani pale pale, ama akaushe tu na kuona mwisho wake utakuwa vipi. Tutaondoka wote hapa, hakuna mtu yoyote ambaye atabaki hapa kama tu duniani ndio asili yake, alizungumza vile Godi, na huku alikuwa ananyanyuka na kwenda kukiweka kitabu kwenye begi lake na kisha alitoka nje. Alikuwa analindwa na walinzi, wanaweza kusema kwamba yeye alikuwa na kiongozi mkubwa kwenye hii himaya, na hiyo yote ilikuwa ni kwa sababu tu walikuwa wanahitaji kumtumia kwa ajili ya kujua jinsi ya kutumia kile kitabu. Akiwa anaendelea tu kutembea, aliwaomba wale walinzi wanaomlinda wamuache kusudi apate kwenda msalani, nao akakubali, na kisha Godi aliondoka zake kuelekea huko msalani. Lakini alikwenda upande wa pili na kisha kuchepuka kwenda eneo ambalo ndiko kwenye chumba cha Hukigando ambapo alikuwa amelala. Alikwenda huko na kujibanza kwenye kona ili kusudi apate kusikiliza maongezi ya Hukigando pamoja na walinzi wake akina Chongi. E bwana, kitu gani ambacho kinaendelea? Karibu sana katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 12. Simulizi inaitwa Kwenye Ardhi Yenye Laana na mimi naitwa Felix Mwenda.